Alani wasona imani walojaa hapa nchini, wanawaua albino kwa makosa gani? Twaomba tuambieni. Tunalani wasona imani walojaa hapa nchini, wanawaua albino kwa makosa gani? Twaomba tuambieni. Hii ni yakini gani nyie ya kushiriki imani? Hii ni yakini gani nyie Mola na walani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hafidh Ngozi, naangalia Swiratwa Online TV. Watu wote nawakaribisha tuweze kupata burudani ya pamoja. Karibuni.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Ni siku nyingine, wakati mwingine ambao tunakuletea yale ambayo yaliyokuwa bora kabisa, hasa kuhusiana na masuala mazima ya kaswida, lakini pia tukiangazia mambo haya ya madufu ambayo mimi na wewe kama wana madarisi tunapaswa kuyafahamu, yepi ambayo tunapaswa kuwa na mazingatio nayo, yepi ambayo tunapaswa tuyaache, yepi ambayo tunapaswa tuyafuate katika hii dina Siratul Mustaqima, njia ambayo iliyonyoka. Sisi kama Swiratwa Online TV tunakuhakikishia kwamba kila siku tunakusogezea exclusive maalumu kutokea hapa hapa Swiratwa Online TV. Langu jina ni Ramadhani ama Director Vasha. Nyuma kamera ni Muhammad Kibanda, msimamizi wa matangazo haya ni ndugu yangu kabisa Heri Mpinga Shari, yule ambaye shari zote anazikataa, basi tuko naye hapa ambaye ndio amesimamia matangazo haya. Tuko hapa kuzungumza na mwamba huyo, sura tu unaiona yenye tabasamu, si mwingine mzee wa Harbino, mzee wa umri ni namba, mzee tambua mwanadamu. Ni kaswida ambayo kila mmoja anaipenda, lakini pia ni kaswida ambayo inatumika pale ambapo tunapoona kuna mwenzetu katika ulimwengu huu ametangulia mbele za haki, ikiwemo mmoja wa wanamadarisi kutokea Isla, Juma Mipango almarhumu huyo ambaye sasa ni takriban wiki tangu amelala katika ardhi ama tumbo la ardhi. Sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bado tunazidisha dua kumwombea ndugu yetu hapa. Mwalimu, labda tunasema kwamba kwa salamu iliyokuwa bora, kwanza tusalimiane salamu ya Allah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairi kabisa.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametia kheri, tumeamka, tumeshinda, tuko salama.
Muda sana, takriban miezi imepita tujaonana mwalimu.
Yaani kweli takriban miezi 7 sasa. Fika 7 mpaka 6 7 hivyo hatujaonana. Mara ya mwisho tumekutana maeneo ya Kongowe kama sikosei. Tulikuwa tuna jambo pale, alafu baada ya pale hatukuwasiliana tena ya.
Mwalimu, tuanzie hapa baada ya kuwa ni mmoja wetu ama ndugu yetu Juma Mipango. Hii ni wiki sasa yupo katika tumbo la ardhi ambayo tunasema inna lillahi wa ilaihi rajiun. Unamzungumziaje? Umemfahamu kwa aina gani? Vipi tabia zake aliweza kuishi na watu wa madarisi ama watu wa madufu?
Ukimzungumzia Juma Mipango ni mmoja ya vijana ambao tumeishi nao vizuri, wao wakiwa pale Islaha Madrasa kwa Sheikh Juma Mayugwa. Mimi ninamfahamu vizuri sana sana tu sana tena sana, sababu mimi kabla ya tuseme miaka ya nyuma niliwahi kufundisha madrasa moja inaitwa Shamsia Kinyago, no, Shamsia Mafichoni. Sasa Shamsia Mafichoni iko opposite na madrasa hizo mbili, kuna Madrasatul Ikhtisam na Islaha. Kwa hiyo ni vijana ambao nilikuwa nawatambua kipindi hicho, tuko pamoja, mambo mengi sana tulikuwa tuna share pamoja, na hata nilivyosikia taarifa zake kipindi tuko katika shughuli ya takrima pale kwamba huyu bwana anaumwa na yuko hospitali Muhimbili, basi sikisema siku ya pili nitafanya jitihada nikamuone, lakini sikufanikiwa kwenda. Na baada ya hapo ndipo tunapata taarifa ya msiba, tayari ndugu yetu imekuwa khalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yeye ametanguliwa mbele ya haki, kawa tunabudi kwenda kuwakilisha ama kwenda kuwajibika kwenye mazishi yake. Wale waliojaliwa kwenda walikwenda, na sisi ambao tulikuwa tumedharurika hatukuweza kufika, lakini Mwenyezi Mungu amempenda na hatimaye akaweza kumchukua kwa ahadi yake kufika ama siku zake kutimia. Lakini nini tunajifunza kwake sasa? Kila anapoondoka mmoja wetu tuna mawaidha tunayapata.
Yaani kila anapoondoka mmoja katika miongoni mwa sisi wanadamu, lakini katika miongoni mwa wana madrasa, lakini katika miongoni mwa ahludufufi, kuna kitu natakiwa tujifunze nacho, na hichi nimekiona katika clip mbalimbali kwenye mazishi ya Juma Mipango, namna gani watu wa madarisi walivyoshirikiana kuwa pamoja kaenda kumstiri ndugu yetu kwenye nyumba yake ambayo kwamba Allah amempangia aweze kulala mpaka atakapofika wakati wake wa kufukuliwa, basi kama Qur'an inavyotuelekeza basi iwe hivyo. Lakini umoja tuliouonyesha kwa Juma Mipango ni umoja ambao ndio unatakiwa tuishi nao. Yaani katika hili niwapongeze wana madarisi wote walioshiriki msiba ule. Niwapongeze sana kwa sababu wameonyesha umoja na wameonyesha ari na wameonyesha kwamba sisi ni Waislamu, tunayo haki ya kulifanya hili katika namna ya mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu leo ametangulia yeye, kesho nakwenda mimi. Kwa hiyo ukijihesabu hivyo, na huku tumeelekeza, tumeambiwa hesabu kabla antuhasibu, yani jihesabu kabla haujahesabiwa. Hii inatusaidia sisi kuona kwamba hii ni jambo limemkuta mwenzetu, nami najiandaa nalo, kama si leo, kesho au sasa hivi, nami itakuwa ni miongoni mwa waathirika ama wafuataji wa hiyo safari inshallah.
Kaswida nyingi sana zikitambulika kwa kutunga umauti. Kaswida takriban 6 hivi, na kaswida zote ambazo nakusikia Sheikh Hafidh Ngozi katika dufu ama katika kaswida zote zikizungumzia kifo. Na moja ya kaswida ambayo watu wengi wanaipenda sana sasa hivi na imekuwa ni kama ni wimbo wa taifa kwetu Waislamu pale ambapo Muislamu mwenzetu anaondokewa ni ile tambua, wanasema tambua mwanadamu.
Ile inasema tambua mwanadamu, dunia twapita njia, kuna wakubakia. Yeah, tumeanza hivyo.
Kwa nini unatengeneza sana maudhui ya umauti? Kwa nini umauti? Tuanzie hapo.
Mimi nimekuwa mwenye kuzungumzia sana umauti kwa sababu nimejifunza mengi sana kipindi namuuguza baba yangu, lakini nikajifunza mengi sana kipindi namuuguza mama yangu. Lakini kabla ya hapo pia nimejifunza mengi wakati niko kisiwani Zanzibar. Mwaka kama sikosei ilikuwa ni mwaka 99 kwenda 2000. Pale maeneo ya Jang'ombe kuna kijana wangu anaitwa Majidi, alikuwa ni mpiga dabo wangu. Aliugua sana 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 sana, zaidi ya sana, na Mungu akamchukua. Hapo nilipata funzo fulani. Lakini baada ya hapo nikamzika moja katika walezi wa Madrasatul Ghazali Zanzibar, alikuwa anaitwa Bi Mariam, naye pia nilipata mawaidha mengine pale. Sasa tangu kipindi hicho nimekuwa napenda sana kuiangalia sana akhera kuliko kuiangalia dunia, japokuwa dunia ndo napoishi. Na nilianzia kwenye kasida moja inaitwa Dunia Kituo cha Pili. Ipo katika kasida za Ghazali. Ukisikiza vizuri na kasida inasema dunia kituo cha pili mjatambua. Unaona, nimezungumzia kwamba dunia ni kituo cha pili, lakini kituo cha tatu ni akhera. Kituo cha kwanza tumbo, katika kituo cha kwanza ni tumboni kwa mama, kituo cha pili ni duniani, kituo cha tatu ni kaburini. Kwa hiyo hili nalo tulilifanya hivi.
Mwacha pite, mwacha pite, mwacha pite. Hilo nalo.
Naona hilo nalo tumejaribu kuweza kulizungumzia kituo cha pili. Lakini tukasema kwamba mimi nikaona sijaridhika, nimezungumza tu kituo cha pili. Ndipo sasa nikaja nikaizungumzia tambua mwanadamu, dunia tutapita njia, hakuna wa kubakia. Hii tunarudi kwa Mwenyezi Mungu kwanza. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta. Unaona Mungu alivyoanza kayazungumzia mauti kwanza. Kwa maana mauti yalianza kuumbwa kabla ya sisi, kabla ya uhai wal hayata, kisha akasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sasa mimi nimezungumzia mauti katika kasida nyingi sana. Lengo ni kumkumbusha mwanadamu asijisahau. Dunia hii ni mapito na tunayo sehemu tunakoelekea.
Baada ya kutoka katika dunia hii iko safari tunayokwenda, na hiyo safari ni ya kila mmoja. Kwa hiyo mara kwa mara mtu akiwa anaikumbuka kwamba nitakufa, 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 anakuwa ni mwepesi mwenye kutenda mambo mazuri na kuyaacha yasiyokuwa mazuri ambayo Mungu ameyakataza, Mtume naye akayakataza, na tukaelekezwa mambo mema mazuri ya kuyafanya katika dunia, ili uko tunakuzungumzia kwamba kwenye umauti tusiondoke duniani wakati tukiwa tuko dhalili zaidi, tuondoke Mwenyezi Mungu akiwa ameturidhia, lakini tuondoke tukiwa tunatamka shahada, tuondoke tunazungumza kalima tauhid ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Huo ni upande wa dufu ambako akizungumzia kaswida pendwa kabisa ambayo kila mmoja anaiimba, watu wa madaris. Hakuna madarasa ambayo isiyoijua hii kaswida. Tuachane na huko sasa mwalimu. Tunazungumzia upande wa kaswida. Mashabiki, wadau wengi wameona ukimya sana takriban sasa miaka 6 au miaka 3 kwa 4 hivi. Ukimya unatokana na nini ama nini ambacho sasa tutegemee baada ya ukimya mwingi ambao umekaa nao mpaka sasa hivi?
Ukimya wangu huu una sababu, na moja ya sababu, unajua mwanadamu unapoishi duniani kuna mengi unapitia, ziko changamoto mbalimbali za kidunia, za kimaisha, familia, watoto na vinginevyo. Mimi binafsi nilisimama kuimba kasida mwaka 2018 baada tu ya ajali. Baada tu ya ajali nikasimama kuimba kasida. Na 2019 pamoja nikiwa niko na maradhi na mguu wangu uko na chuma, lakini nilifanya albamu inaitwa Amani Tanzania. Amani Tanzania nilitengeneza 2019 kuingia 2020, madarakani anaingia Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli. Nilifanya hii kasida, lakini bahati mbaya tuliifanya video, lakini ile video hatukuileta moja kwa moja kwenye taifa ili watu waweze kuiona, na hata haikufika katika industry hizi, katika social media haikufika. Kutokufika kwake kulikuwa na jambo ambalo lilipelekea. Tulikuwa hatuna deni na tulijaribu kufanya uzinduzi pale mkoani Arusha, tukafanya uzinduzi na uzinduzi alhamdulillah ukaenda vizuri. Bahati mbaya tunazindua albamu ya Amani Tanzania, hatukuwa na CD master na hatukuweza kuzisambaza kwa kipindi kile kwa sababu kulikuwa na ikhtilafu ya swala zima la ile CD yenyewe ilikuwa imeganda. Kwa maana katika kubani alikuwa amebani, alibani vibaya, kwa hiyo ikawa haina muonekano mzuri. Kwa hiyo hatimaye ikawa ndio imefia vile. Lakini 2019 ilikuwa ndio hiyo, kwenda 20 pia sikufanya kazi. Kwenda 21 nikafikwa na tatizo la kumuuguza mama yangu mzazi, na nikahama kule mkoani wa Arusha, nikabidi nikahamia Lindi kumuuguza mama mpaka 2023 mwezi wa 12 mama amefariki, tukazika, na mwezi wa 3 nikaingia Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo huu mwaka nimeumaliza kwa staili hiyo kutoka 2021 mpaka kufikia ya 24. Lakini kama roho zitakuwa hai na Mwenyezi Mungu akaniweka mimi nikawa hai na wewe ukawa hai na wengine wakawa hai, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunatarajia ndani ya Shaaban kuna kazi tutaitoa. Na nafikiri nitaifanya ndani ya katikati ya Shaaban, kati ya mwezi 15 Shaaban, kipindi cha nisku Shaaban nitatoa tangazo. Nitakutafuta wewe na watu wa media wengine niwaambieni sasa kuna ujio tunakuja nao, ili wapenzi waliokuwa wamemisi kumuona Hafidh Ngozi katika industry ya kasida, katika upande wa kasida zetu za vinanda huku, basi wapate sasa burudani ndani ya mwezi wa Ramadhani, wakiwa wanaisindikiza Ramadhani katika hali ya kupata burudani zenye kukonga moyo, burudani zenye mafunzo, burudani zenye tauhidi, burudani ambazo ndani yake kuna vitu utajifunza. Na nimejaribu kuzungumza nyanja nyingi sana. Nimegusa kwenye maisha ya ndoa, nimegusa kwenye maisha ya jamii, nimegusa katika maisha ya masomo, nimegusa katika maisha ya watu tuliokuwa nao mitaani, nimezungumzia upande wa madaraka, tumezungumza upande wa serikali. Tunajaribu kugusa kila nyanja tuone kwamba labda huenda Mungu atawasaidia hawa watu tunawapelekea kuona kwamba wana haki ya kufikishiwa haya maneno. Na sisi tumeona wao haki wanayo, ndio maana tunayafikisha ili wao pia yawafikie.
Penzi mtazamaji, tujiandae sasa mwezi wa Ramadhani kama tulivyozoea. Kila nyumba utasikia tu Hafidh Ngozi. Wewe ni nani ambaye hujawahi kumsikia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nikwambie tu endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratu Online TV. Bado tunazungumza na bingwa Gogol Bahari. Mimi napenda kumuita mzee wa Albino. Hata wewe pia kwa mara ya kwanza unaanza kumsikia, basi ulianza kuijua kwa kasida hiyo ya Albino ambayo ilikuwa ni maarufu sana, lakini pia iliyoenda kufundisha mambo mengi katika jamii yetu ya Kiislamu, hata wasiokuwa Waislamu wengi walinufaika na kasida hile. Mwalimu, tumeona juzi katika Kaswida Night Kukuheshimu na kuheshimishwa zaidi katika swala zima la kaswida la kupokea tuzo. Nafikiri hii sio mara ya kwanza kwako kupokea tuzo ya heshima. Lakini Kaswida Night waliandaa wao kama wao wakasema sasa tulipofikia tuna haki ya kumkabidhi tuzo Hafidh Ngozi kwa sababu ni mwimbaji mkongwe, lakini pia ametuheshimisha na sisi tunafuata yale ambayo yeye Sheikh Hafidh anayafanya. Kwako tuzo umeipokea, unaizungumziaje tuzo, lakini pia watu waliokuheshimisha na zidi na wale wanaozidi kukuombea dua?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru waandaaji walioandaa tuzo hiyo na wakaona iko haja huyu bwana apewe tuzo hii. Lakini Hafidh Tanzania tuko wengi, lakini Hafidh Ngozi anakuwa ni mmoja tu. Sasa wao hawakukosea kuandika Hafidh Ngozi. Ilikuwa wangeandika tu Hafidh fulani, Hafidh fulani, lakini mpaka wanaandika Hafidh Ngozi, bwana Ngozi anabaki kuwa ni mmoja tu.
Ngozi ni mmoja tu.
Na kipo kitu ambacho walichokiona na wao, maoni yao, mtizamo wao, dira yao, wakaona hapana, huyu bwana anastahili kupewa tuzo ya heshima kwa kazi aliyofanya katika taifa letu. Na ni kweli. Mimi niwashukuru sana, tena niwasifu sana, alafu niwape moyo zaidi. Mwaka huu wameandaa hili, basi na mwakani waandae jingine kubwa zaidi. Na hili jambo mimi lilikuwa linanifurukuta sana na nilikuwa ninajiuliza sana sana, Waislamu tunafeli wapi mpaka na sisi tunakuwa hatuna hata utaratibu wa kupongezana? Na kama hatupongezani tunatarajia tutapongezana mwaka gani ama lini? Nilikuwa najiuliza sana, lakini kwa siku miongoni mwa siku za nyuma, ilikuwa ni mwezi wa 7 wa 8 kama sikosei mwaka huu, nilikuwa kuzungumza na mtu mmoja anaitwa Hamis Kobelo. Huyu ni mwalimu wa Madrasa Nura ya pale Manzese Midizini. Nikawahi kumuuliza, kwani sisi Waislamu tunafeli wapi? Kwa nini sisi hatuna tuzo kama tunavyoona wenzetu wanapata tuzo zinaandaliwa, sijui tuzo zinasikia sijui za Kilimanjaro Music Award, sijui kuna kingine sijui nini sijui, kuna tuzo za kikoa za kimkoa, kuna tuzo za wilaya, kuna tuzo za kitaifa, za kimataifa, Afrika Mashariki. Hapa inakuwa kuwaje? Wakanambia sisi bado hatujaingia kwenye usanii. Sisi sio wasanii. Sisi ni waimba kaswida. Sio, unanielewa?
Nyinyi?
Sisi ni waimba kaswida.
Kwa hiyo leo hii hata mtu akisema Hafidh Ngozi sio msanii, yuko sahihi.
Yuko sahihi kabisa. Mimi sio msanii. Sisi sio wasanii. Sisi ni waimba kaswida. Na kaswida kibaraza kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA imeingizwa katika mfumo wa mawaidha nasaha. Kama unavyomuona leo shekhe amekwenda kusimama katika mimbari ya msikiti akasema qala Allahu Ta'ala thumma ja'alnaka ala shari'atihi min al-amri, Mungu ametuambia kadha, mtume akasema kadha. No, sisi pia tunayatoa yale maneno ya kule ya Kiarabu tunaleta katika Kiswahili, tunapigia musician, tunapiga zile music, mwisho wa siku tunaupeleka ujumbe kwenye jamii, lakini maneno ni yale yale ya kumuasa mwanadamu aitambue dunia yake na akhera yake. Maneno ni yale yale ya kumuasa mwanadamu. Nafikiri kuna kasida moja nimezungumzia mimi, nimesema akhera si mbali.
Akhira simba.
Akhira si mbali, mjaza tafakari. Si mnaelewa vizuri eh? Nimezungumzia kasida.
Malizia mwamba. Mbona tena utamu
Panatosha, yani tukigusa tunakuwa tunagusa kidogo tu.
kidogo.
Ehe. Kwa hiyo tumezungumzia akhera si mbali, kwa maana kwamba safari tunayoelekea ni safari amun. Tunarudi kule sasa. Kwa nini nazungumzia kasida za kuwakumbusha watu kufa kwao? Kwa maana ukiangalia sasa tumeyatoa yale maneno ya kwenye Qur'ani tukayaleta katika upande wa kuandika mashairi, hatimaye tukayapeleka studio kwa lengo la kuwafanyia tadhkira hao wasikilizaji watambue kwamba nasi pia ni miongoni mwa wenye kupeleka jumbe mbalimbali kwenye jamii yetu. Hivyo basi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwenye mipango na nini mambo yao katika upangaji ikaingizwa kaswida katika muundo wa mawaidha. Kwa hiyo sisi labda itokee baraza ndo liamue kuwapongeza, au atokee mtu tu aamue kwamba kwa kazi fulani bwana iko haja tuandae tunzo kama Waislamu, kama walivyofanya hawa Kanzu Shop, Kasida Night. Wamefanya jambo zuri sana tena, na hili linaweza likapelekea ikawa ni boost au ikawa ni chanzo cha wengine kuona kwamba kumbe iko haja, iko sababu ya kuyafanya haya, na sisi iko haja tuwapongee, tuwaunge mkono hawa. Lakini kama Mwenyezi Mungu atajalia taifa likakubali, sisi tukaingizwa katika sanaa. Leo hata kitokea bahati mbaya mimi nialikwe hapa nchini Kenya, nende Mombasa au Nairobi, na sehemu yote ile, Bwana Hafidh Ngozi tunamuomba aje Tanzania kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Ikitokea nimekufa kule, hawezi kutangaza msanii wa kaswida nchini Tanzania afariki nchini Kenya. Haiko hivyo.
Haitotangazwa iwe msanii, wanasema tu mwimba kasida wa Tanzania kwa jina maarufu Hafidh Ngozi afariki dunia akiwa Kenya. Itazungumzwa hivyo kwa maana sisi bado hatujaingia kwenye usanii. Sisi sio wasanii, sisi ni waimba kasida. Sasa ili tuwe wasanii, nini kifanywe? Nafikiri watu wa utaratibu wa hili ndo wanajua. Mimi kufafanua zaidi sitoweza, sio anga zangu hizo. Kwa hili ndio ambalo nasema kwamba waliotoa tunzo ama waliokuwa wameandaa tunzo, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na waendelee kuwapa moyo wa kuandaa kama haya yote yanafanywa kuandaliwa, na wawape wengine wanaopaswa kupewa kulingana na hadhi zao. Lakini pia na sisi Mwenyezi Mungu akijalia, kama tutafanya vizuri mwaka ujao, nasi pia watu tupongeze, kwa sababu hii wanatupa moyo. Na ndio maana hata mimi nimefikiria mwaka huu iko haja kumbe nitoe kasida nyingine, huenda nikapata tunzo nyingine mwakani kubwa kubwa.
Hii ya juzi tuzo, ukiachana na Kaswida Night, kuna tuzo umeipata?
Iko tunzo nilipata, tunzo iliandaliwa na Madrasa Nura. Lakini hii tunzo ambayo iliandaliwa na Madrasa Nura ilikuja katika upande wa industry ya kasida hizi za madrasani, kwa sababu katika moja ya madrasa ambazo nazitolea michango nayo Nura nao wamo katika mkono unaopitia mimi. Nafikiri hili ni swali la baadaye, sitaki kuligusa sasa hivi. Kwa hiyo na wao walifanya hivyo, wakapongeza kwa upande wao, wakanipa tuzo nzuri tu ya heshima, imeandikwa tunzo ya heshima kwa kazi tulizozifanya ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka miaka ya 90. Tukienda tukaanza kufukua hapo, tutaanza tabii tuitafute Zanzibar.
Hali sana. Yaani hiyo tutaitafuta hiyo. Hiyo ni exclusive ambayo tunataka tuanzie chini.
Yaani tuianzie make ukizungumzia miaka ya 90 inabidi tuanzie 88, 89 kuja 90, 91, 90. Tunapozungumzia 92 kwenda mbele ndio tunaenda kuikuta Surata Mustakima. No, hatunakuta Suratul Janna.
Tuljana.
Kabla Mustakima. Hii janna ilikuwa iko wapi? Mbali huko shekhe, tutafika inshallah.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, hivyo ndivyo ambavyo bado anaendelea kuzungumza bana. Hii ni exclusive maalum, nimekwambia kuanzia mwanzo tuko na Hafidh Ngozi, ila hili la kuanzia yeye alianzaje kaswida, wapi alianza, ilikuwaje, hiyo ni interview maalum ambayo tutakuja kuifanya na tutakuletea na tutaona makala yote kuanzia mwaka huo 90 huko yeye alikuwaje na mpaka kufika Suratul Janna ilikuwaje. Hiyo ni exclusive maalum ambayo tutaiandaa, tutazungumza, tutaiandaa kwa muda maalum ambayo mimi na wewe tunatamani kumjua Hafidh Ngozi ni nani, maana tunamuona tu mwamba bingwa, akienda kwenye upande wa kaswida tunamuona bingwa, akienda kwenye upande wa madufu bado ni bingwa. Mwalimu, umezungumzia Madrasa Nur. Sasa tunataka kufahamu madrasa ngapi mpaka sasa hivi umeorozesha, unahutubia, ama mimi napenda kusema unahutubia, maana kuhutubia ni kitendo cha kwenda kuweka mashairi na watu wakaimba kila sehemu, kila kaswida unapoweka unajua hii ni kodi. Juzi nimesikia kuna kodi ya uwanja mmoja hivi, hii nikajua tu kodi ya Hafidh Ngozi. Na hizo kodi mwalimu huwa unazifichaga. Sasa hebu tuambie mpaka sasa hivi kuna idadi ya madrasa ngapi ambazo unazifunza?
Idadi ya madrasa ambazo mimi nazifanyia kazi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana nazungumzia bara na visiwani, ni madrasa 36 mpaka sasa. Hizo 36 mwaka huu nimefanya nazo kazi zote.
Zote sasa?
Zote 36. Na mwisho kabisa, ya mwisho kabisa ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 12 2024.
Hii ndio kodi ambayo nimeisikia majuzi kati ya 34, ya 36 hii ya mwaka huu. Kuna kodi hapa nimeisikia.
Hii ya 36 ilikuwa ni tarehe 21 hiyo. Kwa sababu mwaka huu tarehe 7 ya mwezi wa 12 ilikuwa Jumamosi. Tarehe 14 ya mwezi wa 12 ilikuwa Jumamosi. Tarehe 21 ndio uliosikia wewe. Ya mwezi wa 12.
Bwana mimi jamani, ngoja kwanza. Bwana, kama ulisikia kasida ya tarehe 21 na sisi tulikutumia, tuliituma kupitia Swiratwa. Kodi kaitoa mwenyewe.
Ilikuwa ni tarehe 21. Uwanja hatusemi ni uwanja gani.
Ila wajue tu tarehe 21.
Ilikuwa ni tarehe 21. Ndio ya mwisho tumefungia mwaka hapo. Sasa 36 hizi zinakuwaje? 36 naweza kuzitaja zote mwanzo mpaka mwisho, lakini nafikiri nitachukua kipindi kirefu.
Utachukua muda kidogo, yes.
Lakini ridhika kuwa ni madrasa tu 36, kwa maana kuna Kilimanjaro ziko darasa 4, Dodoma iko darasa 1, Zanzibar ziko darasa 8.
Zanzibar 8
Zanzibar ziko darasa 8. Nimefanya nazo kazi mwaka huu. Dar es Salaam ziko darasa 20 na 18.
18.
18.
Unaona bwana, tukaenda visiwani sasa, kuna Somanga, kuna Jaja, kuna Mfisini, kuna Nyamisati, kuna Bungu.
Hiyo visiwani.
Hiyo ni visiwani. Alafu kuna Lindi, nako pia nimefanya.
Bwana, hadi Lindi.
Ya nyumbani of course. Nako pia nimefanya kazi. Wewe idadi yake ya pamoja wanapata 36. Na hizi kodi zote naweza kutajia ziko darasa, huwa ninafanya secret issue kwamba nawatengenezea, halafu nawaambia msinitaje, mnalinda brandi zenu.
Kwa nini? Yaani kwa nini wasikutaje mwalimu?
Nataka wasinitaje kwa sababu wana madrasa tuna tabia moja, huwa tunapenda sana kitu kitoke ndani, na kama kinatoka nje basi tuwe tumekubaliana wote kwamba tunaenda kutoa nje. Lakini ikitokea tunayemwamini kwamba anafanya yeye, kumbe anachukua nje, tukija kubaini tunaishusha brandi yake na tunamuona kwamba kumbe si lolote si chochote. Kwa kuliona hilo, huwa nawaambia musinitaje. Nafanya kazi mimi na nyinyi, nawaelekezeni, kafundisheni, jitambulisheni kuwa nyinyi ndio mmefanya. Mimi nikisikia na mimi nazimia kwenye gia kama tulivyokubaliana. Kwa nini nawaheshimisha wao waendelee kukubali? Lakini wakati nawafanyisha hivyo nawasomesha. Baada ya mwaka huu mwakani mufanye wenyewe. Na hizi darasa 36 kama utazileta leo zote uziweke uwanja mmoja, kila mmoja atasoma ya kwake na hamna anaofanana na mwenzake.
Kwanza hapo kila mmoja atakayefika pale darasa 36 hakuna yoyote ambaye atakayepiga.
Yes. Na sita atakayefanana na mwenzake.
Unawezaje mwalimu kutunga kitu ambacho kwamba hauwezi kuichukua huku na ukaleta huku? Unawezaje?
Naweza, Mwenyezi Mungu amenijalia hichi kipaji, naweza kufanya.
Kuna mwalimu ambaye aliwahi kukufundisha?
Hapana, mimi sina mwalimu alionifundisha. Sina mwalimu alionifundisha. Isipokuwa sisi wana taaluma, kuna kitu kimoja ambacho nataka leo nikiainisha hasa katika social media hii, naomba nieleweke vizuri. Siku zote mwanafunzi aliyomsomesha mwanafunzi darasa la kwanza sio anomaliza naye form 4. Ieleweke hivyo. Mwanafunzi mpenda shari, sio unanielewa vizuri?
Na kuelewa vizuri sana.
Mwanafunzi mwalimu aliyomsomesha mwanafunzi darasa la kwanza sio mwalimu ambaye atamaliza naye form 4. Wa darasa la kwanza anaweza akaishia darasa la tatu, anaachwa pale, anachukuliwa na mwalimu mwingine. Atachukua darasa la tatu mpaka la tano, ataachiwa pale, anachukua na mwalimu mwingine. Atamchukua la tano mpaka la saba, anaachwa pale, anachukuliwa na mwalimu mwingine. Anaanza naye form 1 mpaka form 3, atamwacha yule, anakuja mwalimu mwingine, anatoka naye form 3 mpaka form 4. Akishamaliza form 4, sasa anaangaliwa atakwenda 5. Akienda 5 anakutana na walimu wengine. Swali, mwalimu alofundisha darasa la kwanza na mwalimu alomfundisha darasa la form 4, hawa wote walimu sio walimu?
Wote ni walimu.
Ni walimu, eh? Safi kabisa. Sasa basi, ikiwa hawa wote ni walimu, sisi kwenye upande wa kasida tuna tatizo. Sisi tuna nini? Tuna tatizo.
Tatizo.
Tatizo letu liko wapi? Mtu aweza akatoka nyumbani kwake anajua kuimba, lakini hana kodi za kuimbia. Akakutana na mimi nikamwambia, kodi haiimbwi hivi, inaimbwa hivi. Hivyo mimi nitakuwa ni mwalimu kwake au sio mwalimu?
Mwalimu.
Sasa watu wengi hili hawataki kulikubali.
Hilo watu
Hawataki kulikubali. Hawataki kulikubali kwamba yani kwamba fulani mimi ni mwalimu wangu, hataki kukubali. Kwa nini? Anachoamini yeye mwalimu alomsomesha ni yule aloanza naye alifu b, sio hivyo. Nafasi ya ukizungumzia mwalimu ni mwalimu aliyokupa nasa. Wewe hata wewe leo kama ndugu yangu mtangazaji, leo wewe hujaanza kuongea na mimi hivi tu, ulivyoshika tu maiki ukaanza kuzungumza na watu. Hapana, kuna watu ulikaa nao ukasoma kwao, tena na si mmoja, wako wengi. Wa kwanza, kuna wa pili, kuna watatu, lakini kuna mmoja ambaye ndo amekuwa ndo role model wako, kwamba na huyu kwa jinsi alivyokuwa na mhoji mtu fulani nilipenda sana, na hatimaye hata mimi nimekopi zile kodi zake nimezileta nami natumia zile kodi. Kwa hiyo hapa kuna sisi wana madrasa huwa hatutaki kukubaliana, hasa wengi wanakuwa wanapinga wakisema mimi mwalimu wako wewe, mimi somo wewe haja
haja kunifundisha mimi, nimepita madrasa
madrasa nyingine. Kwani wewe unafikiri mwalimu ana namna gani? Hebu fafanua, hebu weka sawa hili jambo. Ndio watu wengi tunashindwa kulielewa hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi niseme sina mwalimu kwa sababu hakuna mwalimu ambaye aliniambia bwana sauti inaimbwa hivi. Bali mimi niliwahi kukaa na baadhi ya watu. Na mimi niseme role model wangu mimi ni watu wa nyimbo. Sasa niwaambieni tu ukweli leo.
watu wa nyimbo.
Ma role model wangu mimi mpenda shari, kama ulikuwa hujui bwana Vasha pia ni watu wa nyimbo. Moja katika wasanii ambao kwamba mimi alikuwa amenivutia katika kipindi hicho naanza kuimba, kuna mtu mmoja anaitwa Abasi Mzee.
Abasi Mzee huyo
ni mwimbaji wa Egyptian Band wa zamani sana. Ambayo ni kikundi cha tarabu asilia cha Zanzibar. Lakini kuna mwingine alikuwa anaitwa Mzee Abasi, Haji Abasi, naye pia ni mwimbaji wa zamani sana. Lakini kuna mwingine anaitwa Fatuma Isa. Huyu ameimba nyimbo moja anasema asoka soro hakuna alombwa na muweza. Hao ndio watu ambao kama mimi napita kwenye kodi zao. Na hata ukinichunguza vizuri, nifuatilie tu vizuri. Lakini kuna waimbaji wengine wa Kiarabu akina Warda Tujazailia, kuna akina Umm Kulthum, lakini mimi wale sio sana sana. Lakini hawa wa kwetu Afrika wengi nimewakopi sana. Hata ukifuatilia kodi zangu mimi, kasida nyingi mimi huwa naanza na bayati ambazo ni asili sana nyimbo za kizazi. Kwa mfano ukifuatilia kuna ile fitina mbaya, fitina mbaya, jitahidi umuondoe, wala na haya, wala na haya, hata kidogo imani. Hao ni waimbaji wa zamani hao. Wa Egyptian Band zama hizo za nyuma. Lakini baada ya nyimbo kwenda kwenda, palipoingia mfumo wa kizazi kipya cha Bongo Flava, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa kipindi hicho alikuwa anamuita QChief.
We.
Yes, of course.
Bwana, Ulikuwa huna hiyo.
Yule role model wangu mimi. Wewe ulikuwa huna hiyo. Lakini yeye nimemchukua wapi? Anasema eti mtu mamako yupo ila kupenda hana time na wewe, inauma sana, inauma sana. Hapo tu. Hapo tu tu.
mimi hapo
Tutoke hapo nikamchukua Red JD.
We.
Kipindi cha zamani. Yeye kuna sehemu anasema wamezoea pakazi ya kurukia ya kwao yanawashinda, ya wenzao ya valia njuga hao wanafiki cha kubimbi, ya kwao mengi twayafahamu, tumenyamaza tu kuwaheshimu, kwani tumeamua kuwasitirie. Hadithi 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 njoo uongo njoo tamkolea. Hapo tu.
Huko kwingine wewe udili
na huko sitaki huko. Huko kwingine sitaki.
Sijui unamuelewa Sheikh Hafidh Ngozi. Usije ukasema bwana kumbe huyo role model wake wasanii wa Bongo Flava. Hapana. Muelewe vizuri. Yaani hapo tumueleweshe vizuri. Usije watu wakasema bwana kumbe role model wake waimbaji muziki.
Ni kwa nini imekuwa hivi? Kuna zile sauti ambazo walizozitumia. Zile sauti ambazo walizozitumia wao kwenye zile nyimbo. Kuna mmoja aliimba nilizani mkombozi wa maisha yangu, sikujua kumbe damu yangu, majeraha makubwa nafsi yangu. Unaona hapo? Amenizoea kumbe mama mzazi. Oh. Umo tu hizo kodi tu hizo, yani hizo sound hizo ndio nazozichukua mimi.
Wewe unadili huko.
Umo tu ndio na madili. Kwa hiyo unakuta hata nikitengeneza kazi usione tabu, kalikuta nimeingia kwenye sabaha kidogo, nikamgusa labda mwana Hawa Ali kidogo, nikaingia kwa ajili ya Baramia kidogo. Ni vitu ambavyo automatically vimeniteka na ndio wamekuwa kama miongoni mwa watu ambao nafuata zile namna jinsi wanavyofanya. Unaelewa vizuri. Na kwa nini imekuwa hivi? Nilikuwa napenda sana kusikiliza kipindi moja kule Zanzibar kile kinaitwa wallahu kinaitwaje kile kipindi cha mchana hivi cha taarabu, kina taarabu kina kuna masaa mawili kile kipindi kile Radio Sauti ya Zanzibar. Sio hii ya sasa hivi ambayo tunazungumzia hii ya Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa kile kipindi nilikuwa nakisikiliza sana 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 sana. Hawa sasa ndio wamekuwa mimi miongoni katika watu walionihamasisha hata mimi nikajisikia kumbe na mimi naweza nikafanya kitu ndani ya taifa langu na watu wakaona nimefanya nini.
Sawa sawa.
Unifahamu vizuri eh? Hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo mimi pia mwalimu wa kusema alinisomesha alifu bete wapo, lakini mwalimu wa sanaa bwana imba hivi bwana, nimekutana na watu wengi, lakini nimshukuru mtu mmoja anaitwa Yusufu Smai au Yusufu Nyombi wa Madrasa Siraja Munira ya pale Mkunguni Zanzibar. Yeye aliwahi kunisikia nikiwa naimba imba, akaniambia wewe unajua, nachukua hichi kitabu cha mashairi kitakusaidia. Kipindi hicho cha miaka nyuma, miaka 98 hiyo. Unaona bwana, ndo akanipa kitabu hicho nikawa naanza kutengeneza mashairi ya Kiarabu. Na pale ndipo kuna baadhi ya sauti nilizisoma kwake. Kwa nini nilizisoma? Nilikuta anafanya vitu vizuri. Kwa mfano kuna moja nilikuta anaimba pale anasema sayadiri yauma tantashiru saraya Wayahakumu bainahum baril baraya, oh baril baraya. Nikawa napenda vile anavyoimba, kodi zile anavyotembea tembea nazo. Kwa hiyo nami pia nikawa na nikifanya vitu naiga mule. Na hakuna mwimbaji Tanzania au duniani asiyokuwa mwizi wa kuiga kwanza.
Lazima sehemu
Lazima kuna sehemu atakuwa amefanya nyofo akapata kitu akafanya. Lazima aanze hivyo, ndipo baadaye atakuja kubunisa ataita sauti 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 sauti, baada ya kuzijua kwamba ina hawandi, jazi, girika, sabaha, hii sauti kadhaa. Lakini lazima kwamba kuna mtu ambaye uliwahi kumsikiliza ukampenda kwa yale aliyoyafanya mazuri, nayo kayaiga, na sisi ndio tunafanya kama hivyo.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji bwana, kodi ambayo mimi nataka nitamani zaidi nikwambie tu kuanzia mwaka 90 bwana. Hicho ni kipindi maalum ambacho tutakiandaa hata kiwe masaa mawili, lakini tunataka tumjue huyu bingwa. Kwa nini alianza kwanza kufuatilia hivi vitu? Umesikia hapo vitu ambavyo alikuwa akifuatilia ni mistari michache michache, kwa sababu ilikuwa inadondoka katika sauti ambayo yeye anafarijika nayo. Mfano wangu mimi leo hii ukiniuliza haraka haraka kwa nini ninaipenda sana Itambuae Binadamu, ile nikianza tu kitendo cha kwanza nilivyoisikia pale Swifa alivyolia tu Sheikh Hafidh, nikasema hii ni kaswida bora. Yes. Kwa nini aliwataja marhumu ambao sisi tulikuwa nao tukiwapenda, tulikuwa nao katika nyakati zote ngumu nyepesi zote, lakini tunasema Allah anasema almauti wahidu, Mtume nakumbuka umauti ni mmoja tu. Kwa hiyo sasa kama ni umauti ni mmoja tu, mimi na wewe sababu inakuwa ni tofauti tu, huyu ataumwa, huyu atakuwa hivi, lakini all in all sote tutakufa. Nikwambie tu endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Mwalimu, neno lako la mwisho kwa wadau, mashabiki na wale wote ambao tunategemea kupata burudani mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ama maneno yangu mimi katika hili, na kwanza ni waombe Waislamu wote duniani, lakini Waislamu wote Afrika, lakini Waislamu wote Tanzania, tupendane. Naizungumza hili kwa sababu nimeshalia nayo sana na nikatengeneza kasida mzima nikazungumzia swala la kupendana. Waumini tushikamane na mikono tupeane, na wala tusigombane, huruma tuoneane. Hata hii kasida ukiifuatilia kizuri, huyu ni Asia Kindi. Hii sauti ni Asia Kindi. Ameimba kwa nyimbo sauti ya Kiarabu, na ni sauti yake kwa nyimbo ya Kiarabu. Mimi nikachukua nikakopi zile na niko sauti zake zile, nikaja nikaimba hii. Waumini tushikamane. Kule anakuambia inni uhibbuka wa anta taalamu. Lakini acha hiyo, ukirudi hata katika upande wa sauti, kuna mtu mmoja anaitwa Maher Zain. Kuna kitu aliwahi kuimba ambacho mimi nimebeba vile pale, tunawaambia 40 yenu leo imeshatimia. Hapa leo hakuna mtu kukimbia. Tafuta nyimbo za Maher Zain, utaikuta kuna la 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 tala tala la la tala la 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 hivyo. Kwa hiyo lazima kuna vitu vinatokea. Ni waase Waislamu tuwe pamoja sana. Tena tuwe pamoja katika hali ya kumtambua Mwenyezi Mungu na kumuogopa. Tusiwe wanafiki tukawa tunapendana tu usoni, lakini nyoyoni mwetu tuna makando kando yetu, hatutofika pahale. Leo mimi naizungumzia 90 nilikuwaje, lakini angalia kazi nilizozifanya ndani tangu 90 mpaka leo hii nipo nahitaji tu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, sina ikhtilafu mimi kama mimi, sina ambaye nina magomvi naye wala tofauti naye. Watu wote mimi kwangu naona wako sawa sawa. Anayenikosea nitamwambia umenikosea, anaweza kujirekebisha, turekebishe mambo yaishi. Niliyemkosea mimi mpaka sasa sijamjua katika dunia hii, na kama yupo basi ajitokeze hata katika mtandao, Ngozi mimi ulinikosea, nimuombe msamaha, isije sababu kama mimi nikaondoka duniani nikatoa roho yangu kwa nguvu kwa sababu niligombana naye Muislamu mwenzangu. Tupendane Waislamu, tushikamane, tuungane, tusaidiane, tuna leo na kesho. Mungu sisi atakwenda kutuuliza kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu arra'iyatihi. Sisi wote ni wachunga na tutakwenda kuulizwa. Mungu atuwafikishe katika hili, atusalimishe katika haya, atusafishe nyoyo zetu ziwe nyoyo ambazo zenye takwa na akhlaqi ya kumtambia Mwenyezi Mungu na kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio.
Hey, hayo ndiyo ya Mwalimu Ngozi zaidi, na mimi bado tunashikamana na kauli ile ile tangu juzi. Tunasema kwamba alipoishia Ashizoni Dispaki kwamba tushikamane, tupendane, ndio kauli ile ile ya Mwalimu Ngozi. Tupendane, tushikamane sisi watu wa madarisi, lakini pia kama Waislamu tunapaswa tushikamane kwa sababu dini yetu ina raha, dini yetu pia imesema tushikamane, tuwe wamoja. Nikwambie tu endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Nidhamu yako ndio uungwana wetu. Kutokea hapa sisi tukizungumza na bingwa huyu, bingwa wa kaswida. Endelea kuwa na sisi. Msimamizi wa matangazo hayo ni Heri Mpinga Shari, Baba Farhani. Nyuma ya kamera ni Kibanda ama Muhammad ama Mr. Janabi. Langu jina ni Director Vasha ama Ramadhani. Nikwambie tu udhamini mkubwa ambao tumependezeshwa hapa na kufika hapa ni Itiswam Best Men and Women Fashion. Hawa ni varishaji wavarishaji kanzu, wale mabwana harusi watarajiwa, wale ambao wanatamani kupendeza watoke na kanzu mzuri, vilemba, wanatakiwa wapendeze, basi Itiswam Best Men and Women Fashion ndio sehemu sahihi ya wewe kuweza kufika pale Manzese. Endelea kuwa na sisi, tunasema Swiratwa Online TV ni zamu yako, ndio uungwana wetu. Tuseme tukutane katika kipindi kijacho ambako tutakutana na mtu mwingine exclusive maalumu, lakini nikwambie bado tuna exclusive maalumu na bingwa hapa kuanzia mwaka 90. Wewe chukua neno 90, nini alikuwa nacho, nini alikuwa akikifanya. Endelea kuwa na sisi, asante.
Alani wasona imani waloja hapa nchini, wanawaua albino kwa makosa gani? Twaomba tuambieni. Tunalani wasona imani waloja hapa nchini, wanawaua albino kwa makosa gani? Twaomba tuambieni. Hii ni yakini gani nyie ya kushiriki imani? Hii ni yakini gani nyie Mola na walani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hafidh Ngozi, naangalia Swiratwa Online TV. Watu wote nawakaribisha tuweze kupata burudani ya pamoja. Karibuni.